Nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimepata hichi tu. Kula hata kidogo mama.
Kwa sasa mzunguko mmoja unatoa kama dola 2 hivi, ambayo ni sawa sana gramu 24, na hiyo imepelekea mpaka tukaamua kupunguza wafanyakazi wadogo wadogo mpaka pale ambapo mzunguko utakuwa sawa.
Hii itakuwa mbaya kwa upande wetu.
Kukusaidia. Nenda, anti yako atakuambia kila kitu kuhusu baba yako.
Naenda, nawaacha.
Ni rahisi kusema kwa heri. Juzi jana tulikuwa pamoja, leo umeenda mbali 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 na uwepo wangu. Mazoea yako yananiumiza, umeniachia simanzi, nashindwa moyo kutuliza. Haya ni katiki machozi, bado siamini kama umeniacha mpweke. Moyoni upe nini ulizi, ulikuwa wa thamani maishani, kwa nini umeondoka mapema?
Zube, mbona wazawaza?
Abe dada.
Nishakwambia uache mawazo.
Hamna kitu dada.
Hapana, mdogo wako atapona, atakaa sawa sawa. Alafu pia mtapata elimu, mtasoma sawa. Mdogo wako akipona tu tunaanza mambo ya shule. Nitaishi na nyie mwanzo mpaka mwisho, sawa?
Kweli?
Kweli hapa tulipoanzia na imani tutaenda mpaka mwisho, Mungu akitusaidia tukiwa hai. Pia yani ukishasoma, ukishakuwa na elimu yako vizuri, tunaanza swala la kumtafuta baba. Umesikia? Kwa hiyo usiondoa shaka, tutakuwa pamoja mimi na nyinyi. Sawa? Uwe unamwambia na mdogo wako, umesikia eh? Mungu atamsaidia, atakaa sawa tu. Utaanza kuongea naye vizuri.
Dada, sijawahi kuona mtu kama wewe.
Be, kwa nini?
Kiukweli una moyo wa
Pekee sana.
Asante, lakini pia mdogo wangu wako wengi wenye mioyo kama hii, si mimi tu.
Kweli?
Kweli. Chukua maji uweke huko.
Ndio umeshakisikia nilichokisema. Niache, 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 niache.
Maureen! Tatizo nini Maureen? Inasababisha umpige mtoto.
Wewe hujui matatizo ya mtoto wako.
Sitaki kujua hilo. Tatizo ni nini usababisha unipigie mtoto? Maureen, nauliza tena. Mbona umenipigia mtoto?
Zuu, umepona mdogo wangu? Asante Mungu.
Dada, kwani hapa tuko wapi?
Usijali, hapa tupo sehemu salama, sawa eh? Mm.
Alo?
Habari yako Maureen?
Salama. Nani anaongea?
Unajifanya unijui. Vipi baby? Sumu ilifanya kazi vizuri.
Mm?
Timiza ahadi yako kama tulivyokubaliana. Tutakutana guest ile ile. Na usisahau ahadi yetu.
Mm?
Mwah.
Alo? Alo?
Maureen, tamaa yako ni nini?
Modric, Baba Irene, sina tatizo lolote na shida, na siwezi kumfanyia hivyo. Haki ya Mungu na hapa.
Funga mdomo. Niko mara ngapi na kukanya kwamba sitaki masuala ya kuwapiga watoto? Au unataka nini wewe? Maureen, Maureen, sinaongea na wewe.
Hey, inatosha Modric. Unavyonihukumu ni kama utambui uwepo wangu humu ndani. Hivi Modric, unadhani mimi naweza kumwonea mtoto wangu? Mimi ni mama wa watoto, unanifanya unanifokea na kunitukana bila sababu.
Sitaki kujua kama unaweza au huwezi kuonea. Ninachotaka kujua shida ni nini iliyofanya kumpiga Shida na si vinginevyo.
Hicho kitoto kimeshaamka. Kuja kufikia jioni, sitaki nikione humu ndani.
Mama, wataenda wapi? Hawana sehemu pa kwenda, tuwasaidie tu mama.
Wewe umekuwa mtu wa kuokota okota tu na kuniletea humu ndani.
Mama,
Je, akipata tatizo humu ndani au akifa?
hapana mama, Mungu yuko pamoja nasi.
Mwanangu Meki, acha hilo lipite.
Mama, mama.
Sikiliza Modric, hivi ni kwa nini napowakanya hao watoto wewe unakuja juu? Au uliwazaa peke yako?
Mbona sijai kukuona ukimpiga Irene mara kwa mara kama unafanya kwa Shida? Sasa naomba unisikize kwa makini. Hii tabia ya kibaguzi sitaki jirudie tena hapa nyumbani kwangu. Umenielewa vizuri eh?
Sikiliza Modric, hiyo sumu unaoipandikiza mioyoni mwetu kati ya mimi na mwanao, hiyo sumu uwe tayari kuinywa ikishakuwa tayari.
Sikiliza. Wife wangu, sawa. Kupika shida, sawa. Hata umpake perfume, yani chumba kizima, sawa. Yani ish, sasa mbona acha bwana. Kwa hiyo chumba kinanuka. Yani upige aish. Hii hatari. Ni hatari. Oya. Kwa hiyo mwanangu. Asante. Mura, yani kitu pure, kitu natural. I say. Yani kitu manganyu hatari. Yani hivi vitu ni OG. Unaona? Yani vitu vya maana. Kama hivyo unaanza kuhangaika. Ndio maana nakwambia Mungu angempa kila kitu huyu mwanamke huyu. Sawa? Angempa, achana na hii habari inayokuambia hivi. Sawa? Unaona? Sawa. Akampa. Asa ameshampa. Wewe muone kwa nyuma si amejaa. Yuko vizuri.
Mtoto ametulia wewe. Hawa ndo watoto ndo watamu hawa. Wewe sikiliza, tafuta akili twende mbinguni.
Ah, ndo hivyo.
Usije ukarudi hata siku moja ukamrudia huyu mwanamke. Sikiliza point. Unaona huyu mtoto? Wanavyosema kuku. Kuna kuku ya kizungu na kuku ya kienyeji. Sasa mimi naweza nikasema huyu ni kuku ya kienyeji, sio kuku ya kizungu. Kweli.
Tembea. Jitahidi ete. Twende. Utapona ete. Tembea. Jikaze. Jikaze. Haya, tembea. Haya, niachie. Sasa inabidi uniachie, sawa eh?
Naogopa.
Aa, usiogope. Sawa. Haya, niachie. Niachie. Haya, tembea. Aa, usiogope. Tembea. Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo bibi. Shikamoo bibi.
Vipi, ndo mnafanya mazoezi?
Eh.
Okay. Muwahi kurudi nyumbani, sawa?
Sawa.
Hivi kweli nyumbani pale na kidume?
Ndiyo mama, si nipo mimi?
Eh.
Ndiyo.
Yaani kama upo wewe tunashinda kufukuza wale watoto?
Sawa mama, nimekuelewa na hili swala nitalifanyia kazi hivi karibuni. Sawa, kwa hiyo tegemea majibu mazuri.
Sikiliza Mudrik, hivi ni kwa nini napowakanya hao watoto wewe unakuja juu? Au uliwazaa peke yako?
Mbona sijai kukuona ukimpiga Irene mara kwa mara kama unafanya kwa shida? Sasa naomba unisikize kwa makini. Hii tabia ya kibaguzi sitaki jirudie tena hapa nyumbani kwangu. Umenielewa vizuri eh?
Sikiliza Mudrik, hiyo sumu unaoipandikiza mioyoni mwetu kati ya mimi na mwanao, hiyo sumu uwe tayari kuinywa ikishakuwa tayari.
Boss. Boss. Samani boss, kuna mgeni wako anakusubiria, ni muda sasa. Nilijaribu kukupigia simu ukawa hupokei.
Mwambie siko vizuri aje kesho.
Sawa boss.
Nilikuwa nimekaa hapa kwa muda mrefu nikusubiri wewe. Na hii ilikuwa kwa sababu nikusifie kwa uzuri wako. Wewe ni mzuri sana, unajua Doris. Yaani achana na kina Zuena. Sawa. Yaani wewe ni hatari. Ni kiboko cha mtaa hapa. Wewe ni mzuri. Ni mzuri sana. Dorisi, kwanza rangi yako ya ngozi. Safi. Halafu hata Mungu amekujalia umeumbika Dorisi. Hivi kwanza umekula?
Njaa.
Aise, maskini una njaa. Kwa nini? Pole. Pole. Unataka kula?
Ndio.
Nikupeleke kwa mama Amina pale kwenye kibanda ule. Unataka kula?
Utakula kila kitu pale. Sawa? Unataka kula nini?
Wali.
Wali.
Nyama.
Wali nyama. I see. Sawa. Kama ni wali nyama umeshakula. Sawa. Alafu kabla ya yote, sawa, nilikuwa na zawadi. Sawa. Na zawadi. Unajua kijiti hiki kinafanana na nani? Hii hapa. Unakula hii. Tamu eh?
Nakula.
Chukua, chukua. Twende. Ugali utaki?
Hapana.
Unataka
Shida. We Shida, sinaongea na wewe.
Hivyo dada, huoni kama unanipigia kelele?
Eh?
Kwani wewe kiziwi? Hujafundishwa ustaarabu huko utokako?
Boss, yule mgeni wako ameondoka, ameniachia hii bahasha, amesema nikupatie.
Weka hapo. Pamela, aliyokuambia upokee huu mzigo ni nani? Eh?
Nisamee bosi.
Shoga yangu, hapa nilipo hamu yote imeniisha.
Kuelewa.
Ni kuhusu Shida. Nilikuwa sijui kama ana majibu mabaya kiasi hicho. Molin, huyu mtoto hapana kwa kweli. Mbona una shida shoga yangu? Huyu ni mtoto au ni jini? Eh?
We Stella, hebu acha kupelemba pelemba bwana. Hebu funguka nikuelewe.
Shoga yangu, hapa nilipo hamu yote imeniisha.
Unasikia Zo? Wewe saizi ushakuwa mrembo, ushakuwa binti mzuri. Sawa, alafu mimi sipendi uniite kaka. Sawa.
Naogopa nisije kupotea kama kizembe kama marehemu mamangu.